Yaani katika maisha ndugu yangu, mimi siwezi kuamini. Gerald alikuja akatusaidia, anaenda kumtangaza kwa Magirito. Yaani huo ni msaada gani? Hebu angalia, huo ni msaada gani?
Gerald huyu huyu unayemjua mimi au?
Gerald yani anakusaidia alafu anatangaza vibaya sana.
Ah, kwa kweli sio vizuri kwenye maisha.
Na ukimwangalia Gerald yani hafanani na vile vitu anavyovifanya. Gerald anakera kwa upande mmoja.
Listen, kwanza wewe yani umfuate mtu mwambie shida zako kwa moyo mmoja, mwambie shida zako, yani una shida, labda ni mtu mwingine, yani huyo huyo ulomfuata aje tena kutangazie kuwa mtu fulani alikuwa na shida hivi na hivi, si ndio hivyo unavyoongelea?
Yaani kwa Yaani kabisa. Yaani Gerald akija anakuja kama mtu, yani anataka umwambie vitu vingi kuhusu wewe. Na mimi nilimwambia kwa upendo.
Mm. Kwa hiyo.
Hey, kwa hiyo tunaondoka saa ngapi hivi?
Yaani na maisha ndivyo yalivyo. Kuna baadhi ya watu utajaribu kufanya sehemu yao, lakini bado wataona haitoshi unachokifanya kwao. Moja ya watu makini sana, Bwana Albert Einstein alisema kwamba kama haujawahi kufanya kosa, basi hauwezi kugundua kitu kipya. Na wanachokifanya dada yangu hapa, anajaribu kugundua kosa lake ili ajaribu kupata kitu kipya. Eh bana, wema wa mtu haulipii, sawa? Mema anayokutendea mtu hauyalipii, sawa? Maneno yako, matendo yako ndio yanamfanya mtu anapata nafasi ya kukusaidia tena kwa mara nyingine. Chunga sana maneno yako, chunga sana matendo yako. Kama hauliziki na msaada unaoupata, ni bora ufanye vitu vingine. Gerald leo anaonekana mbaya. Kuna watu wanaishi kwenye namna hii hapa, kujitoa kwa sababu ya mtu mwingine, lakini bado anaona haufanyi sehemu yake. Yani nipo hivyo. Mimi nilitaka tushare mimi na wewe hichi kidogo. Majina yangu ni Mgombelo underscore. Asante.
Kibaya kabisa kama unasaidia watu afu baadaye wanakuja kugeuka. Hakuna kitu kibaya kama unajitoa kwa hali na mali, lakini watu wakakugeuka. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama kutoa hata nafasi ya muda wako, lakini watu wakakugeuka. Hebu jaribu kujua hili kwamba binadamu ana kasoro na binadamu hana shukrani. Saidia, saidia bila kupokea shukrani. Hata akikulaumu wewe, fanya nafasi yako, kaa katika nafasi yako, usiangalie watu watakurudisha nyuma.